Namshukuru Mungu sana. Sina uwezo au lugha ya kusema zaidi ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2025 uliopita tulikuwa tunapita katika changamoto mbalimbali, lakini Bwana ametutetea, bado tunakiri kuwa. Namshukuru Mungu sana. Sina uwezo au lugha ya kusema zaidi ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2025 uliopita tulikuwa tunapita katika changamoto mbalimbali, lakini Bwana ametutetea, bado tunakiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nimshukuru Mungu ni mengi sana. Askofu alisema utakuwa ni mwaka wa pekee. Sijui, lakini kwangu umekuwa wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ule Christmas tunaingia tarehe 1, kuna mahitaji nilikuwa namuomba Mungu toka hiyo Christmas mpaka leo nimeanza kuyapokea. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi sana ninamshukuru Mungu, Pray God, mtoto wangu huyu mkubwa, Bwana amempa neema ya kumaliza elimu yake ya form 4. Zaidi ya yote ninamshukuru Mungu kwamba amemvusha, amefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Tulipita changamoto kidogo mwaka jana kwenye mwezi wa 7. Nikakimbia kwa askofu baba hapa nikamweleza, tukafanya maombi, katuombea, akanipa ushauri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya askofu. Lakini kuna wapendwa baadhi ambao niliwashirikisha, tulishikamana nao. Bwana Yesu asifiwe. Hujafanya kazi bure, tulilokuwa tunamwitia Mungu amefanya. Ni neema ya pekee kumuona huyu amevuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtoto. Tarehe 18 ya mwezi uliopita walikuwa wanacheza na mwenzake kwenye mlango. Sasa akawa amebanwa kidole. Kidole kilikatika kabisa kwenye ukucha, nadhani utaondoka huu, lakini namshukuru Mungu kwamba haikuwa ni kidole, ila Bwana aliweka hapo, yeye ametutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sina la zaidi, wala siwezi kumlipa Bwana kile kidogo alichonipa, namrudishia mbele za kiti chake cha enzi. Wewe uliyehusika kutuinua, Bwana atakuacha, hataiacha familia yako, na Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nani anamjua dada yake Tina? Simama. Alimleta mahali hapa kwa majonzi na machozi, lakini ameenda kumuona Mungu. Amen. Nafikiri ile familia bado wanazidi kumuona Mungu kila itwapo leo. Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Amenilinda pamoja na familia yangu. Ameendelea kunitetea, ameendelea kuwa mwaminifu kila wakati, kila saa. Amina. Namshukuru Mungu kwa kweli. Siwezi kuzungumza mengi sana. Kikubwa nasema kwamba ni Mungu ametenda, Bwana amefanya. Najua changamoto zilikuwa ni nyingi sana napitia. Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Amina. Haleluya. Bwana ametenda na ataendelea kutenda na ataendelea kutenda kila wakati. Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kijana wangu hapa. Mungu amemfungua na anaendelea vizuri. Nakumbuka Jumapili ile ya nyuma iliyopita, nimefika tu nyumbani. Shetani ni mjinga. Nimefika tu nyumbani, mtoto kawa anakimbilia kwenye moto, anaingiza kichwa kwenye moto tena. Nikamwambia shetani, umeshindwa kwa jina la Yesu na sitakata tamaa. Siku ya pili tena akaingia hivyo hivyo. Nikasema shetani, umeshindwa kwa jina la Yesu. Nikasema sasa hapa ni kukaza imani, kwa sababu kazi ya Mungu huwa ina vita na si hatuogopi. Bwana ndiye anayetupigania vita. Maana aliyetushindia kifo na mauti ni Yesu. Amekufa akafufuka pamoja na sisi. Amina. Kwa hiyo namwamini Mungu, nikaendelea kuweka imani, nikaendelea kukaza msimamo. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa, toka hiyo siku hajaanguka. Maana ilifika kuna wakati namlinda popote tu anapoenda, yani unamlinda. Sasa utamlinda mtoto masaa yote. Mtoto anaweza akacheza hapa dakika tu chap amesha kutoroka. Unashangaa ameenda ameanguka huko.
Kwa hiyo nikamwambia Bwana, wewe ndio mlinzi wangu, utamlinda kila wakati, kila saa, maana mimi siwezi kumlinda. Amina. Namshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya mke wangu. Yuko huko nyuma amekaa. Ni vizuri tu ungepita hapa mbele ungemshukuru Mungu.
Au tupungie mkono. Simama, simama juu. Simama juu. Naomba usimame.
Usimame wapungie watu wa Mungu mkono. Amina. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu tuendelee kuombeana. Binafsi namshukuru mchungaji, Mungu akubariki sana. Pia namshukuru Mungu sana. Nilikuwa nasikiliza redio, kuna baba mmoja alisema alikuwa anapitia changamoto. Alikuwa amesikiliza maombi kwenye redio, akawa amefunguliwa. Akasema mapaka wawili walitoka kwenye nani, alikuwa anapigwa na vichomi. Na mimi nilikuwa nasikiliza redio, namshukuru Mungu. Usiku nikawa napambana vitu ambaye, maana mimi kila wakati kwenye mazingira yangu ni nyoka nyoka nyoka. Hata juzi kuna nyoka akawa yuko ndani pale, kuna basikeli yangu nimeweka hapo ndani. Nyumba nyeupe tu, nyumba ya tofali. Nimeweka nani, imeishia lenta. Pande moja nimelaza bati. Sasa nyoka, sisi tuko kwenye shughuli yetu, nyoka kuja amelala hapo. Merudi tu, yule nyoka naye akaingia kwenye shimo. Usiku nikawa napambana na mavitu, nikawa nasikiliza redio. Nikawa napambana na mavitu kama paka mavitu. Bwana kwa kweli amenipigania. Nikasema kumbe kwa kusikiliza ushuhuda na mimi kwangu kuya na Bwana ameagusa. Kwa hiyo Mungu ameendelea kufanya kazi, nikaona Mungu yuko kazini. Kumbe kwa kusikiliza redio na kusikiliza ushuhuda kuna kitu Mungu anagusa ndani yake.
Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Amina.
Amen. Amina. Mungu akubariki.
Barikiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Amina. Na sadaka yangu ya shukrani nimeitoa hapa.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Mbarikiwe sana na imani sio mara yangu ya mwisho kufika hapa.
Amen.
Bwana akinipa kibali ya kuendelea kufika hapa, nitaendelea kuja. Amina.
Baba anapokea supu namna hiyo ili aendelee kuifanya kazi ya Bwana. Baba anapokea supu, wahubiri wanapokea supu. Haleluya! Haleluya! Nilitegemea kanisa zima lisimame. Mambo wanayofanya redioni. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe natamani kwenda redioni, ningekuta leo na mimi nimepokea supu. Karibu kanisa.
Ninawashukuru sana jamani, tuwaombee hao watu wanatufanya tufike mahali pakubwa ambaye hujawahi kufika. Yoyote uliokuwa ndani ya kanisa hili, uwe mwanafunzi uwe nani, haijalishi, utafika mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ni wageni, amini Mungu atakutendea matendo makuu ambayo hujawahi kuyaona.
Amen. Amen. Amen.
Asante. Ni kidogo jamani, asanteni.
Amina.
Nilipata changamoto ya msiba, nilifiwa na mdogo wangu. Ninamshukuru Mungu, amekuwa mwema kwangu. Ukimtanguliza Mungu hakuna jambo gumu kwa Mungu. Jamani, amina. Ukimtanguliza Mungu hakuna jambo gumu kwa Mungu. Jamani, amina kanisa. Nimemwona Mungu. Hakika kweli ninamshangaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimemshangaa Mungu kwa sababu nilimwomba na ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kanisa na kushukuru askofu na watumishi wote, hawakuniacha, hata kanisa hamkuniacha. Mungu awabariki pale mlikotoa, Mungu awaongezee. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hakika nimemwona Mungu. Hata waliokuja kwenye msiba nadhani mlimuona Mungu. Mlimuona hamkumuona?
Tulimwona mama.
Kwa kweli Bwana alitenda. Bwana alitenda. Nilimtanguliza Mungu hata katika ule msiba, hata yale magumu nilimuita Mungu, lakini nilimshangaa Mungu aliweza kunionekania. Kwa hiyo mtanguliza Mungu katika kila jambo, liwe gumu liwe jepesi, we mtangulize Mungu, Bwana anatenda.